Mambo.
Poa.
Naona mguu wa kutoka tajiri.
Ah.
Unajua Sultani wewe ni mzuri. Yaani kaka mmoja ni handsome. Huna mambo mengi, una hela. Yaani una vitu fulani hivi. Lakini kitu kimoja tu ulichokosea baba. Kwa mwanamke, mwanamke umekosea kuchagua. Upo. Lakini ungekuwa labda mwimbaji labda, yaani mimi hapo ndo ningekuwa na mshabiki wako namba moja. Au ningekuwa basi ningekuwa na uwezekano wa kuwa cha, basi mimi ningekuwa cha wako namba moja. Unajua wewe ni mzuri. Unajua wewe ni handsome.
Hizo nywele zako vipi hapo kwani? Hivi Mwajuma wewe si ndio ulisema kwamba ni mwanamke ambaye anapambaniwa mjini hapa na mwanaume wako? Na kama haitoshi ukasema kwamba wewe sio golikipa unaweza kupambana kwa ajili ya maisha yako. Ha? Iko hivi. Unachotaka kukisema mimi nakifahamu tayari. Na kwa taarifa yako, hiko unachokihitaji kutoka kwangu huwezi kupata.
Yaani wewe ndio, yaani wewe ofisi, wewe ndio utakuwa ofisi.
Shida umesikia sasa shida. Wewe unapenda mimi.
Mimi usinifoke foke kwanza. Wewe mwenyewe mgeni tu njuko umekuja juzi ofisini ushaanza kukopesha kopesha watu ovyo. Ujinga huo.
Kwa hiyo ile hela ikilipo ina maana wewe uhesabiwi au mimi sihesabiwi? Sasa usizungumze, twende kwa fatili hela. Ikitoka siku na gaji babu au twende.
Shoga yangu, naomba unistiri, naumbuka mwenzio, naumbuka jirani yako. Najua huwezi kunielewa, nimeingia bila hodi. Lakini naomba unistiri shoga yangu, nadaiwa na wenye wako hapo nje. Sina cha kuambia, nakuomba unistiri, nitakueleza kila kitu.
Ndio unachekesha sana.
Oha. Wewe
una uhakika yupo? Si unapiga kelele tu rafiki yangu.
Yaani unaingia ndani kwa watu bila hodi, unaongea ongea tu kwamba oh kuna watu wananikimbiza. Na kukimbiza ndio kimbia ndani kwangu.
Jua, ila naomba tu nistiri tu kuambia tu mimi sipo. Nakuomba, yaani nakuomba. Nitakueleza kila kitu. Najua ni ngumu kwako lakini mimi nakuomba shoga yangu, naumbuka. Unasikia wanagonga, wanagonga kwangu. Naomba unisaidie ama kelele yote anapiga mlangoni kwangu. Wale wakaka wakiniona sijui watakachonifanya na sina cha kuambia wakanielewa. Nakuomba shoga yangu nisaidie, nakuomba. Yaani nakuomba ukawajibu tu kwamba mimi sipo. Hawatatoka vingine hawatatoka. Nakuomba shoga yangu nisaidie.
Asa ndio wapi ana kibarua cha kufanya au utapeli mkubwa mjini hapa?
We mama we. Wenye hela zetu tumekuja, mtoka bwana wewe. Ah.
Na hii hela ikilipwa hii. Habari za kudhamini dhamini watu kama wamespendi wewe.
Na mimi nilikwambia wewe. Wewe ndio ule udhamini oh, mpe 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 madhara ndo haya.
Mama mama mama. Upo umelala?
Hebu sikiliza, sikiliza hata kwenye nani hapo. Wanachungulia wanakuwa wanajificha wanafunga kwa ndani. Wewe unacheza na wanawake, chungulia, chungulia kwanza. Wanajifichaga hao.
Sikia mikarangizo mjomba.
Sasa.
We mama we. Wenye hela zetu tumekuja jamani. Kuwakopesha mkopesho kwa la kulipa tusumbuane namna hii.
Sisi tunaondoka na mali nje huku. Yaani kuna mtu tunachukua haya. Wewe kama unajificha jificha hivyo hivyo. Sisi tunachukua mali.
Bora tunabeba vibeseni hivi tunaondoka unajua hizi dharau.
Chukua, kibeseni hicho unachukua hii si nini?
Nyi wakaka nyi. Mbona hamna aibu mnapiga piga kelele kwenye manyumba ya watu?
Dada samahani, sisi hatupigi kelele, tunadai haki yetu.
Tena mama pumu, upumulie chooni.
Umeelewa eh?
Kadi tatu. Sawa? Ndo kakwambia wakija wale wakina baba waambie nimetoka toka asubuhi, si ndo maana yake?
Hivi ni kaka mnajielewa? Cha kuwasaidia tu labda niwaambie huyo dada hapo katoka tangu asubuhi. Sasa sijui mnapiga kelele za nini?
Yaani angejua tulivyovurugwa huyu, angejua tulivyovurugwa.
Mlipie basi. Maana unamjua sana, sikaondoka tangu asubuhi, mlipie basi.
Labda tu cha kuwasaidia. Akija nitamwambia kama mlikuja, mnaweza mkaenda, mtuepushie kelele.
Sisi hatutaki atutafute. Sisi tutamtafuta popote alipo, ndio maana tumekuja wenyewe hapa na miguu yetu. Ila mwambie tu akirudi, bwana wale wanyange ndo wamekuja. Watakapokutana na wewe malizia.
Ama zake ama zetu.
Unaweza ukaniambia unadaiwa kiasi gani?
Kama nilivyokuambia kwamba wewe msaada wako ulikuwa ni kunisaidia tu, au mambo mengine hayakuhusu. Usisahau kwamba wewe humu ndani umewekwa tu, huelewi chochote kinachoendelea cha nje. Hayo ulioyaona ndo wanawake wapambanaji wa mjini, hayo tunayoyapitia sisi. Upo kwa hapo, cha msingi hapo ni kukaa tu na kutulia hapo, mambo mengine haya.
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali? Na ninakoma maana ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa hata kuelewa. Yani ni adhabu inanichosha hii hali. Kila pakikucha fadhali ya jana, maana kila leo tabu sana. Maisha magumu na tushazoea kulala na njaa, na huku madeni yametuandama na
Oa vipi ankali? Oa sinakupa salamu mtoto wa kiume na tunashindwa kujibu salamu ya kiume mzee. Vipi hapo?
Fresh.
Oa avanye kwa mjomba wangu ujue maisha yako umekaa kizembe ujue afu sikuelewi. Vipi mjomba?
Bro, samahani sana. Kama shida ndo hiyo. Nimetoka huko jua kali sana yani. Nimechoka ndo maana nikaona nipumzike walau kidogo tu hapa.
Yote nimetoka mbali, mtoka mbali Yesu peke yake babu. Wewe umetoka mbali, umetoka mbali ndo nini? Oa changanya miguu tembea basi.
Bro, samahani sana. Kama shida ndo hiyo. Nimetoka huko jua kali sana yani. Nimechoka ndo maana nikaona nipumzike walau kidogo tu hapa.
Si umeona sasa ushamba wako. Kwa hiyo askari wangu leo umekaa hapo umetikilizi mwenyewe umechoshwa na bahasha au vipi? Acha nikufagilia ushamba, huo ushamba maisha ya kweli mwanangu.
Yaani unaona hii bahasha hii? Humu ndani nimebeba vyeti vyangu vya maombi ya kazi bro. Jua kali kinyama yani. Ndio maana nimepumzika hapa kidogo walau kwa muda mchache tu alafu nitaondoka. Sio kwa ubaya ndugu yangu.
Uangalie hata miuni tunavyohangaika leo tunavyosangalai. Eh? Wewe unashindwa kuchukua mapuli yako matano ukachepa ile namna gani ukapita zako mtaani ukazungusha ukazungusha dakika za mwisho hata ile ukishinda liteni kwa siku wewe una hasara gani kichau wangu? Wewe una familia kweli wewe?
Sasa mzee, kupumzika hapa na mambo ya familia kuna uhusiano gani? Mimi nina familia ndio maana nahangaika kwa ajili yao. Yaani nimekuja kukaa hapa nafikiria narudi vipi nyumbani. Nimemwacha mwanamke pale. Sina chochote, sijapata hata kazi yenyewe ambayo naitafuta. Sasa bro, unakuja kuniambia mambo kama hayo, kuna uhusiano gani ndugu yangu? Mimi nimepumzika tu hapo, wewe niache nipumzike kwa muda, nitaondoka.
Wewe mshamba kweli askari wangu, unahangaika sasa dakika za mwisho ungekaa hapo ungeona ile namna gani? Sikia nikuelekeze boy. Unapoenda unaenda longi askari wangu, usituone kama hivi tunatembea na vipochi mchana kweupe mixa vishoka. Oa, senyewe tumesoma vile vile yani mpaka vitabu vimetukimbia yani. Oa, tuna madigrii yetu kitaani ujue. Tatizo lenu mshazoea ushamba mabishonyi. Mkishavaa visuti ile namna gani, mkienda na vibahasha kwenye maofisi mkiomba kazi mkikosa kidogo mnaona ile kama ndo hamuwezi tena. Oya, nyie ndo mnakuja kuacha macho ya tatu nyie. Cheki bichi boy mwenyewe unashangaa ile namna gani midevu hiyo. We mpambanaji kweli wewe. Sikia babu, tusongee sana sasa hapo wenyewe.
Mguu mimi nimeuelewa huo maisha ya kweli, sitaki hata kwenda sana kuongeongea namna gani.
Ah, ndugu yangu. Hebu kuwa na huruma basi hata kidogo bana. Sasa mimi nitakupaje kiatu changu? Maana mimi nitembee peku tena.
Oa, kata kwanza kauli, mimi sio ndugu yako. Wala mimi sina udugu na wewe mjomba wangu. Mimi nataka mguu huo babu.
Oh, amani. Tusifikie huko bana ndugu yangu. Mbona mimi mtu napenda amani tu. Shida yote ya nini sasa?
Sikia sasa. Hapo wenyewe huruma sio malezi wala nini. Sikia ngebuku basi mimi jikatae ngachukue zangu mtungi ile poa. Tusongee sana. Chomole kibuku hapo utawala mimi jikatae.
Yaani mwanangu unavyoniona hapa, hata hiyo buku yenyewe ukiniomba sina. Yaani nimekuja kukaa hapa napumzika hivi, sio kwamba nimependa ndugu yangu. Sina chochote hapa. Nimemwacha mwanamke nimekwambia sijui hata ninavyorudi naenda kuongea naye vipi.
Ah, unaleta tamaa sasa mjomba wangu, tukipita mfukoni kweli hamna buku.
Ruksa ndugu yangu. Ukikutana nao chukua.
Oa, nikipita mfukoni hamna buku.
Nakwambiaje? Yoyote utakayoikuta chukua ya kwako.
Askari wangu utabishi. Mwenyewe bisho tu wewe. Sasa sisogodo askari wangu wewe. Una hata buku mwanaume. Wewe mwanaume au washula wewe? Oa, fanya kazi babu. Kama unataka michongo ya kazi poa nitafute. Sema nini? Wenyewe siku zingine utembea na vichenchi mjomba wangu, mtaa utawala ujue. Sisi ombeni mtapewa ujue. Naelewana askari wangu?
Nakuelewa.
Poa.
Kweli kila kitu. Yaani leo hii mimi naitwa Ashura kwa sababu sina buku tu yani.
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa kwa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali? Na ninakoma maana ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa takweli.
Masaki sijui nini, kumbe unaishi Uswahilini kama sisi. Yeah. Muona mimi jamani napoishi huko. Tuishi maisha yetu jamani halisi. Msipende yani kila siku mnatudanganya danganya, au umeishi Masaki. Sijui nini. Ishi maisha yako my dear. Hi. Maana kama mimi hapa nakwambia nipo kama nini? Yani bado nimetoka kuamka. Sijachana nywele, sija nini. Jamani mjifunze kuishi vizuri, muishi na majirani. Muona kama mimi hapa. Umeona yule mama? Eh, mama Karen.
Be.
Mmemwona jirani yangu. Haya, watu na majirani zetu mjini. Nyie mnao hata kupiga usori. Eh? Ndio hivyo naambia jamani.
Salome. Hivi mwanamke nilikwambia nini kuhusu ujinga wako wewe?
Labda tu nikwambie kitu. Mimi nikiwa naingia live huwaga naingia kwa kuelimisha jamii. Kuelimisha jamii kwamba waishi maisha ya kawaida na ya usawa kwa wote. Na kingine hapo hapo, mimi live nayoingia inaniingizia hela. Kwa sikuona sababu ya wewe kutoka kwenda kukopa hela sehemu nyingine, na wakati wewe mwenyewe unaweza ukajiingizia kipato chako mwenyewe.
Salome, tabia inanichosha. Kila siku naongea na wewe kuhusiana na jambo moja tu. Nimeshakwambia tayari hiyo tabia unayofanya ni kujidhalilisha. Kwa nini hutaki kunielewa wewe? Niongee mara ngapi ndio unielewe? Salome, kama umeshindwa kuishi hapa, naomba nirudie unielewe kwa mara nyingine tena. Kama umeshindwa kuishi hapa, Utarudi nyumbani kwenu. Sitaki mwanamke ambaye hataki kunielewa. Tabia unayofanya ni tabia unayofanya wanawake wanaojiuza. Hiyo tabia ni ya kishenzi, sitaki kuiona. Nilichokiongea pale nje leo, naomba iwe mwanzo na mwisho. Usifikirie wale wamama wanapenda kuona wewe unachokifanya pale. Usifikirie hao watu wanaokuangalia kwenye hiyo mitandao wanapenda kuona unachokifanya. Wengine wanakusema tu huko. Hiyo ni tabia ya kishenzi, Salome.
Lakini mimi sikufanya kwa ubaya, nilikuwa tu niko live.
Hivi unaweza kuniambia faida iko unachokifanya?
Ndiyo.
Nakusikiliza. Nipe faida tatu ya iko unachokifanya, alafu mimi nifikirie kama kina umuhimu wewe kuendelea kufanya.
Faida ya kwanza ni kuelimisha watu jinsi ya kuishi maisha yanayowapa furaha. Faida ya pili ni kuelimisha watu jinsi ya kuishi kwa kupendana, kwa kujaliana. Na ya tatu na ya mwisho, kuelimisha watu kwamba nitakuwa wathamini utu kuliko kitu.
Hao watu wanaokutazama ni wanawake peke yake au mpaka wanaume?
Hapana.
Umeiona hiyo nguo ulioivaa? Hiyo nguo unaiona ulioivaa inakuonesha sehemu zako za siri za mwili wako. Mabega yote yako wazi. Unategemea mwanaume anayekutazama anagundua kitu gani au anaona kitu gani kwenye hiyo live yako? Ndio maana nasema mimi kama mwanaume wako sihitaji kuona iko kitu ukiendelea kufanya. As long as unaishi kwenye hii nyumba. Unless otherwise uende ukaishi huko wanapotaka au watu ufanye hivyo vitu. Nielewe hiki ninachokwambia. Uwe unaelimisha watu, uwe unafundisha watu, uwe unaburudisha watu. Kama sio umalaya unaofanya, acha mara moja.
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali? Na ninakoma maana ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa hata kuelewa. Yani ni adhabu inanichosha hii hali. Kila pakikucha fadhali ya jana, maana kila leo tabu sana. Maisha magumu na tushazoea kulala na njaa, na huku madeni yametuandama na waza.